Tuna kila aina ya utajiri unaoonekana kwa macho na usioonekana kwa macho, ambao lazima tutafsiri kuwaondolea shida na umaskini watu wetu. Mheshimiwa Rais anatamani kupitia sisi wasaidizi wake tubadilishe rasilimali hizi kuwa utajiri. Na ndio maana sikushangaa Waziri wa Madini alivyokuja na Vision 2030, madini utajiri na heshima. Naomba tutumie fursa hii ya kutumia vision hii ambayo Mheshimiwa Waziri wa Madini amekuja nayo, tuitumie kwa ajili ya kuwaondolea watu umaskini. Sekta yetu ya madini imekuwa ikitoa mchango mkubwa kwenye taifa letu na maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Mfano mzuri ni wale mliozaliwa au kukulia Geita, mmojawapo nikiwa mimi Mheshimiwa Waziri. Ni madini yameibadilisha Geita. Ukiona utajiri ulioko Geita, ni madini yamebadilisha maisha ya watu. Kila unachokiona Geita kwa sehemu kubwa ni madini yamechangia katika kuleta mabadiliko haya. Ustawi wa sekta nyingine ikiwemo kilimo, viwanda, uwepo wa mabenki, ujenzi, kilimo na usafirishaji, mawasiliano na msambao wa nishati na barabara havikuja kwa bahati mbaya, kwa kiwango kikubwa vimechagizwa na uwepo wa sekta ya madini. Mheshimiwa Waziri, sekta ya madini kwenye mkoa huu ndiyo moyo wa uchumi. Wewe umekabidhiwa jambo muhimu la kuendeleza sekta hii na hivyo kuendeleza uchumi wa watu wetu. Serikali ya awamu ya sita itaendelea kuweka mikakati ya uendelezaji wa sekta ya madini katika mnyororo mzima wa thamani kwa kuzingatia maendeleo ya mchimbaji mdogo, mchimbaji wa kati, mkubwa pamoja na wafanyabiashara wa madini ili kushamirisha shughuli za uwekezaji. Nimesikia vile vile uchenjuaji wa madini unaundiwa kanuni mpya. Nataka niwatie moyo na kuwahimiza, kamilisheni haraka kanuni hizi ili wachenjuaji wa madini na wao waweze kutambulika, waache kuwa wanaonekana kama watu waliopangishwa kwenye nyumba ya baba mwenye nyumba mkorofi. Wajione kama Watanzania wa daraja la juu na mwisho wa siku waongeze kodi kwenye nchi yetu. Ndugu washiriki, zima ya serikali ni kuwa wananchi wanatumia kila rasilimali zao wenyewe kujiletea maendeleo bila kujali itikadi za kisiasa, kikabila, kwani swala la maendeleo linahitaji ushirikiano na mshikamano wa watu wote. Serikali imewezesha ushiriki wa Watanzania kwenye mnyororo mzima kwenye sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya madini. Kutokana na juhudi hizo, maboresho ya shughuli za serikali yaliyofanywa katika kusimamia sekta ya madini hasa migodi, serikali imeamua kubidhaisha kila aina ya fursa iliyopo kwa manufaa ya Watanzania.